Pole na pia nijipe pole na mimi kwa sababu ni msiba wa taifa.
Asante sana.
Sawa, mimi nataka nifahamu machache kidogo kutoka kwako kwa jinsi unavyomfahamu Mheshimiwa Edward Lowassa kwenye utumishi wake wa uongozi toka anaanza mpaka leo hii hapa tunaenda kumsindikiza.
Mimi namfahamu kama mchapakazi, shujaa na mtu ambaye anajali watu na alikuwa ni kipenzi cha watu.
Alikuwa kipenzi cha watu. Tunafahamu ni ngumu sana mtu kutoka kwenye sehemu ambayo upo. Mheshimiwa Edward Lowassa aliweza kujiuzuru kwenye nafasi ya uwaziri mkuu. Kwa wewe kama ni mwanadini na umeingia ndani ya dini muda mrefu, kitendo cha Mheshimiwa Edward Lowassa kuweza kujiuzuru kwako ulikuwa unakidefine kama kitendo gani?
Hilo siwezi kuliongelea kwa sababu mimi sio mwanasiasa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni ya kisiasa na mimi siyaelewi. Kwa hiyo mimi naongea lile ambalo linahusu jamii na mimi nalionaje, lakini awe ya siasa siwezi kuyaongelea.
Tuzungumze, ameigusaje jamii kwako, na kwa vile unavyofahamu maisha yake aliyatumia kiasi kikubwa sana kwenye kuitumikia serikali.
Alikuwa na sikio la kutusikia. Tulikuwa tukiwa na shida fulani tunamfuata, tunamwambia matatizo yetu, anatusaidia. Kwa alikuwa ni mtu ambaye kupitia yeye kuna mahali ametutoa na ametupeleka pia. Kwa hiyo mimi na kukosa uwepo wake na kosa maneno mazuri ya kuongea, naona kuna mtu wa muhimu ambaye tumempoteza, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana huruma. Ukimweleza shida yako anakusaidia, sio kwa watu tu ambao ni maarufu au watu wanaojulikana, watu wale ambao unaona kabisa kwamba wako chini. Ndio maana ulikuwa ukienda kwenye ofisi yako unakuta wengine, siku nyingine unakuta viwete, siku nyingine unakuta wagonjwa, wote wamepanga foleni pale wanasubiria kupewa chochote. Kwa alikuwa mtu ambaye alikuwa anapenda watu. Mtu yote anayependa watu ana roho ya kimungu, na kama mtu ana roho ya kimungu basi acha tumwage vizuri.
Hapo hapo umesema alishai kugusa pia kwenye mambo mengi ambayo muda mwingine umeniambia ulikuwa ukimcheki tu kama una shida huwa anaweza kuitatua kwa haraka zaidi. Ningependa kuifahamu kutoka kwako BAHATIBUKUKU, kwa sababu Watanzania wanakuangalia, ni siku gani ambayo unasema kuna siku nilikuwa na jambo moja mbili tatu nilimweleza mheshimiwa na aliweza kusolve kwa wakati kabisa?
Kuna wakati nilikuwa na concert, akawa mgeni rasmi, akanisapoti sana. Lakini sio hivyo tu, nilikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yananisumbua pia aliweza kunisaidia. Kwa siwezi kumaliza yote, lakini alikuwa mtu mwema na bado tunamkumbuka.
Mimi kuna kitu ambacho huwa napenda kukizungumza sana. Watu tunazungumza au tunafanya pindi tukiona mtu ameondoka kama hivi. Nadhani kwako BAHATIBUKUKU ushaona mara nyingi hivi watu wanavifanya. Tunajifunza nini kwenye msiba huu wa Lowassa, kwa sababu tunaamini amewagusa watu kwa namna moja au nyingine. Tumeona watu walifika nyumbani kwake pale, lakini historia watu wanasemekana kwamba hata hospitali wengine walikuwa hawawezi kufika. Tunajifunza nini BAHATIBUKUKU, na wewe unapenda kuwaambia nini Watanzania tukiwa tuko hai?
Sidhani kwamba pia kwenda hospitali watu wote walikuwa wanaruhusiwa kulingana na nafasi yake. Wangeruhusiwa watu waende kumuona, yani wangeruhusiwa kila mtu aende kumuona pale hospitali pale, kwanza wangetuchoka. Umenielewa? Mimi nahisi kwanza watu wangechoka zaidi, wangemchosha zaidi. Kwa mimi nadhani pia utaratibu ambao labda uliwekwa kwamba labda kupunguza ile jam ya watu kurundikana huko ilikuwa nzuri, kwa sababu haya mabodaboda wangeenda kujaa pale, wasanii wangeenda kujaa pale, sijui wa nini wangeenda kujaa pale. Yaani kuna watu ambao wana ulemavu, maarubino, wa nini, wote wangejaa kule. Umenielewa? Waliodhulumiwa wakatetewa wangeenda kujaa pale. Yaani walioonewa wangeenda yani unajua Kwa pale hospitali pale pangekuwa pana jam. Mimi nadhani utaratibu ambao waliweka ni mzuri. Watu walikuwa waendi kule, lakini walikuwa wanaomba, wanamuombea.
Tumepewa pia historia yake.
Naomba ile nyoka. Naomba ile nyoka.
Tumeambiwa pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa yuko tayari yeye asile Wakaanza kula watu wengine. Hii pia kwenye maandiko ya dini tunaambiwa kwamba ni kitendo ambacho kigumu sana kwenye maisha ya binadamu wa kawaida. Na pia umeniambia hapo kulikuwa na mambo mengi ambayo uliyafanya kama concert, aliweza kusimama na wewe mpaka kulihakikisha kutimia. Tunataka tupate neno lako la kuambia Watanzania au kuwaambia watu ambao wanakutazama sasa hivi, nini tujifunze kwenye maisha ya Lowassa? Tuendelee kufurahi na kile ambacho Lowassa ametuachia. Nini tubaki nacho?
Ni vizuri kuweka mahusiano mazuri na watu, hiyo unaacha alama nzuri kwa watu. Ameacha alama nzuri, ndio maana tuko hapa,
Ameacha alama nzuri, tunatakiwa tuyaenzi yale mazuri.
ndio maana tuko hapa. Mazuri tuyaenzi kabisa.
Watu wengi tunatakiwa tuendelee kuyaenzi. Nataka nipate kwako kwa hichi ambacho watu wengine wanazungumza kwamba Lowassa alikuwa si kiongozi bora. Kwako Kala, unawaambia nini?
Mi pia niliwahi kuhisi hivyo zamani 2007 nadhani, ukisikiza wimbo wangu wa taifa ni miongoni mwa watu ambao walimdisi mzee, tena kwa kumtaja jina. Lakini wanasema hivi, nyakati ni mwalimu mzuri sana. Nikaendelea kuwa na tafakari nafanya research. Unajua mwanzoni tulikuwa tunachukua ile siasa ya juu juu. Yaani ukiniambia kwamba hii t-shirt ni ya blue, unataka kwamba niamini, lakini kumbe kwenye siasa haitakiwi hivyo. Ili t-shirt kwenye siasa inaweza kuwa jekundu ili. Sio, unaelewa? Na ikawa sawa kabisa. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeenda deep zaidi kwenye kufuatilia masuala ya siasa, kuna vitu ambavyo niligundua. Na mwaka 2013 kama mtakumbuka, niliandika wakala mrefu sana kuhusiana na mzee Lowassa kwenye peji yangu ya Facebook, na ukaibua mjadala mkubwa sana, lakini ukapelekea pia peji yangu ya Facebook ikahakiwa. Kipindi hicho nilikuwa nadhani naongoza kwa kuwa na wafuasi wengi kwa mtandaoni. Nilikuwa na watu 56,000 kwenye peji yangu ya Facebook. Ilihakiwa, na baada ya kuhakiwa ikawa ina posti viongozi na waongea vibaya. Kumbuka kipindi hicho hata ukimwambia mwananchi umehakiwa, anaona kama huyu jamaa anaongea kitu gani, yani mambo ya kuhakiwa hayapo kipindi hicho. So nilipata tabu sana, lakini kwa sababu niliandika jambo ambalo la kumuelezea na ya kuona kwamba kuna namna ambavyo tulikuwa tunamchukulia ambavyo sivyo. Sasa yeye mwenyewe halisi ni huyu. Niliandika vitu vingi sana. Ukienda Google nadhani unaweza ukaikuta ukigoogle. Kwa hiyo hayo yote ni baada ya kuwa sasa nimetambua. Sasa baada ya mimi kutambua 2013 hiyo nikaposti hiyo kitu, ilienda viral sana. Comment 2700 nadhani nilikuwa msanii wa kwanza kupata. Na lakini zote zilikuwa zinanitukana na kunishambulia. Yaani kulikuwa na comment moja ambayo iko upande wangu. Kwa hiyo 2013 hiyo 14 ikapita 15, kile nilichokiandika mimi 2013 ndo kila mtu anakiongea kwenye mdomo wake kwamba la huyu bonge la kiongozi au huyu noma au huyu noma. Kwa mimi niliongea 2013 vitu ambavyo baadaye watu walikuja kuviongea 2015. Kwa hiyo kwa namna nyingine unaweza kuona kwamba nilienda deep haraka, nikajua mambo mengi haraka na nikarudi sasa kusema ule ukweli, kwa sababu wanasema hivi, muungwana akivuliwa nguo huchutama. Ndio nilichokifanya mimi kwamba pale wakati naimba ule wimbo sikuwa nimefanya research ya kutosha, nilikuwa nimemeza kile ambacho nimekisikia kutoka kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi ninaweza kusema kwamba Lowassa ni kiongozi kweli kweli. Umeongelea habari za shule za kata, umeongelea habari ya chuo cha UDOM, lakini pia kuna bomba la maji la kutoka Mwanza kwenda Shinyanga. Shinyanga mimi pia kwetu anakotokea mama yangu, wanakunywa maji kutoka Ziwa Victoria. Ulikuwa unahitaji ujasiri wa kiongozi tu. Kiongozi tu mwenye dhamana ya wizara alikuwa anaweza kuyatoa maji Mwanza kuyaleta Shinyanga, lakini aliweza. Sasa hayo yote sio mambo ya kawaida. Hayo anafanya kiongozi ambaye ana vision kubwa na ana nguvu kubwa ya kufocus kwenye kufuatilia mradi.